Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Moses said to God,
Musa alimwambia Mungu,
"If you do not go with us, we will not leave this place."
ikiwa hauendi nasi hatutoki hapa.
Moses knew that the presence of God was the assurance of success,
Musa alitambua ya kuwa uwepo wa Mungu ndio hakikisho ya mafanikio,
the success of their journey.
mafanikio ya safari yao.
And that's it, my friend.
Na hiyo ndivyo ilivyo.
The presence of God with you is the assurance of the success of your day,
Uwepo wa Mungu ikiwa nawe ndio ina uhakikisho ya mafanikio ya siku yako, ya biashara yako, ya kazi yako na kila mipango unayo.
of your business, of your job, every plan that you have. That's why as you leave right now to go to work,
Ndio maana unapoondoka sasa hivi kwenda kazini,
we are going to pray asking the presence of God to come with you.
tutaenda kuomba tukiomba Mungu uwepo wake uende pamoja nao.
Maybe you are already at work, you are already at school.
Pengine uko kazini tayari, uko shuleni tayari,
The presence of God will be with you there,
uwepo wa Mungu utakuwa nawe pale,
and you can be absolutely sure your day will be a success.
na ukuwe na uhakika siku yako itakuwa ya mafanikio.
I hope you already have your glass of water.
Ninatumai tayari una kikombe ya maji.
I don't have it today because I'm going to stretch out my hands to you.
Yeye hana sasa hivi kwa sababu atanyoosha mikono yake kwako,
But hold your water in your hands and close your eyes.
lakini shika kikombe yako mkononi, funga macho.
My God, in the name of Jesus, Moses said, if you don't go with us, we will not leave this place. He understood that the presence of God was the assurance of his success, the assurance to arrive to where he was going. And it's the same with us, my Lord. Your presence is the assurance of our success, my Lord, in wherever we are doing, wherever we go. So in the name of Jesus Christ, let your presence go with your people to their business, to their working place, to their school. And those who have already arrived there, Holy Spirit, be with them right there. And those who are watching, my Lord, this as a recording later on, Holy Spirit, still let the same blessing come upon them. In the name of Jesus Christ, we determine right now your success, the presence of God with you today, tomorrow, and forever and ever. My Lord, bless the water they are holding in their hands. When they drink from this water, let them receive the strength that comes from you, my God, today, tomorrow, and forever and ever. Amen and amen.
Amen.
May God bless you. Drink this water and be strong.
Mungu akubariki, kunywa maji yako na uwe na nguvu.
Tomorrow, Wednesday, we are going to be back with another episode of Workers' Prayer.
Kesho Jumatano tutarejea na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki, kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi. Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.